Mimi Tatu Idi hapa niko kwenye soko la Mabatini, eneo la kwetu tanki liko pale, takataka zimejaa na wanatushika wanasema sie kipindupindu tuache kupika chakula, wametufungia. Mavi yanatoka pembeni, kila kitu kinatoka pembeni, takataka imejaa. Je, usafi huo? Na leo ndio Jumamosi, siku ya makufuli ya kufyagia, takataka zimejaa, si ndio? Ushauri wangu watutizamie, sie kipindupindu kimejaa, takataka mpaka mlangoni kwa Mwakuna zimejaa.
Kwa jina naitwa Christopher Peter. Ndio, kuhusu dampo letu hili limetuletea kero sana, kwa sababu uchafu hawautoi mara kwa mara, unachelewa kutoka, ndio kisa ambacho uchafu unakuwepo mwingi sana. Lakini kwa mara ya kwanza walikuwa wamejitahidi, tukawa tunaanza kuridhika, kwa sababu kila asubuhi walikuwa wanatoa uchafu, lakini kwa sasa hivi wanachelewa kutoa uchafu hapa, ambapo uchafu huu unaweza kuleta madhara makubwa kabisa.
Kwa jina naitwa Neto, ni mkazi wa hapa. Kiukweli baza, kwanza tunashukuru kabisa umekuja kututembelea na umeona mazingira ambayo yapo. Cha msingi tulikuwa tunaomba serikali kama ina jicho liangalie na hapa. Kiukweli hali imekuwa ni tete kama unavyoona mzee, na saizi kuna kipindupindu, ugonjwa wa kipindupindu, lakini hali iliyopo hapa kiukweli sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi wa serikali ufuatilie pia uangalie na viongozi wetu ambao wapo kwa sasa hivi. Unajua kiukweli tunashindwa kuelewa hii hali haikuwepo hii, lakini hali imekuwa ni tofauti kiukweli. Tulikuwa naomba kama uwezekano upo, serikali iangalie pia na uongozi ambao upo kwa sasa wakae kuangalia, kwa sababu hii hali baadhi mwenyewe umeona jinsi hali ambayo ipo hapa. Hali imekuwa ni mbaya, magonjwa mengi. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali ifuatilie kwa kina zaidi ili tatizo ambalo lipo hapa, na uongozi ambao upo kwa kipindi hichi nao pia uangalie hali ambayo ipo hapa. Yaani ni tatizo, na tuna watoto kama unavyoona, kama mimi na familia. Sasa mtoto wangu anapopita mazingira kama haya hajui maana nini ya usafi, ni tatizo. Kwa hiyo ni hilo linatosha, ila naomba nisiongee mambo mengi.
Naitwa Casto Anton Sanga. Ndugu mtazamaji wa kipindi hichi, sisi wananchi kama wa Mabatini, kata ya Mabatini, tumeamua kutoa kero yetu hii. Kama jinsi mnavyoiona matakataka jinsi yalivyojaa dampo. Kama Mbeya yetu ni jiji, haistahili kuitwa jiji ikiwa uchafu kama huu hapa jinsi mnavyouona, kipindupindu kiko nje nje. Nafikiri viongozi, hata mkuu wa wilaya na mwenyewe hii hali, hata kama yeye mwenyewe hata kama anaiona, nafikiri hatajisikia vizuri. Viongozi wetu wa mitaa ambayo tunaweza sana sana hii sana sana hii shauri kero hii tunaipeleka kwa mheshimiwa diwani ambaye anastahili kufanya jambo hili kuwasiliana na mkuu wa wilaya na jiji, watufanyie utaratibu wa kuondoa uchafu kama huu hapa. Mpaka sasa hatuna msaada wote, takataka zinamaliza wiki, na kila tukijaribu kwenda kufuatilia, tukienda katika ofisi, kila mtu anatujibu anapotaka yeye, anasema kule sehemu ya kutunzia matakataka kumejaa. Lakini nimejaribu leo kupita, nimekuta pale greda linafanya kazi ya kusawazisha. Leo kila mtu atakayepita hapa jamani, takataka anazitupa sehemu yoyote. Dampo hili limejaa. Kama kiongozi mkuu wa wilaya analishauri vipi hili jambo? Vipindupindu kimejaa. Au anataka mpaka tukute sisi tumelazwa hospitalini kama wananchi, kama wanakijiji wa Mabatini. Kero yetu ndio hiyo hapo. Kama kiongozi naomba aitumie njia hii hapa vizuri. Leo ilikuwa ni siku ya usafi, ambayo ilikuwa ni siku ya Magufuli, ambayo ni siku ya usafi dunia nzima. Lakini sijaona hata kiongozi yote kushughulika na nani, kushughulika na eneo kama hili hapa. Ila sana sana takataka zilikuwa zinajazwa tu hapa. Naomba mliangalie hili hapa jamani, sina mengi ya kuongea zaidi.
Kwa jina naitwa Emmanuel, ni mkazi wa Mabatini. Kikweli viongozi mnaonisikiliza, watu wakubwa, kero yangu kubwa mimi hasa dampo letu hili hapa, kikweli watu hawana heshima. Tuseme tu kwanza hawana heshima, kwa sababu mtu ukiwa na heshima utatunza watoto wako na vijana ambao wanaofuata, kwa sababu ukiendelea uchafu kama huu, watoto ambao wanakuwa wataendelea kuwa na uchafu huo huo. Kitu kimoja, sisi ni kipindupindu. Viongozi wote mnaotusikiliza, naomba mwashike hawa wenyekiti, viongozi wa hapa mtaa Mabatini huu hawana heshima, kwa sababu heshima ndio kila kitu. Kero yangu ni moja, kipindupindu kimezidi. Cheki huu uchafu, huu uchafu huu hapa mzee, kuna watoto ambao watapita hapa watapatwa na magonjwa mbalimbali. Kuna kipindupindu, hata na kipindupindu kuna magonjwa mengine na kadhalika. Mimi sina cha kusema mengi, ila tu viongozi wa huu mtaa Mabatini tunaomba mtusaidie kutusafishia takataka. Dampo limejaa hili hapa, wanakuja watu wanamwaga chini, kwa sababu bado watu viongozi hawashinda ku text, yani kunanilia Uchafu hapa katika hili dampo letu. Kikweli ni hili swala linasikitisha kikweli.